Inatokea, maana mimi toka nisimikwe nimefaulu kukutana naye kwenye mlima huu mara tatu. Nikiwa kwenye eneo lake lile, anakuja pale, anapita na wanga wa azuru, anapita pita, baadaye anaondoka.
Kwa hiyo unapokutana naye siku ya kwanza unakutana naye ilikuwaje?
Mimi siku ya kwanza nilikuwa kwenye maeneo yake, nilikuwa nafanya fanya usafi pale, ghafla nikamuona chatu mkubwa amejitokeza, akasogea karibu yangu. Sikuweza kuhofu kwa sababu ni sehemu ya mtu anayenilinda. Kwa hiyo sikuweza kuhofu, alivyosogea akasimama pale akanitazama, baadaye akaondoka. Mimi nikaona ni ishara nzuri kwangu.
Yaani sasa ndio hiyo, labda historia iliwahi kukuambia kwamba kuna mwene ambaye yeye anakuja kwa mfano wa chatu. Ndio ilikufanya wewe usiogope au ni kwa sababu wewe ni mjasiri?
Hapana, kwa sababu historia ipo toka enzi za mababu zetu. Kwa sababu zamani mpaka mababu zetu wale, huyo chatu walikuwa wanampelekea hadi unga. Anaenda na unga kwenye kitunga pale, yule chatu anajitokeza, anaweka kwenye mkono, analamba lamba, baadaye anaondoka.
Anaondoka.
Kwa hiyo ni mtu wa kihistoria toka zamani alikuwepo chatu.
Na umekuwa ukikutana naye tu kwa maana ya kufanya tu usafi au kulikuwa kuna maana nyingine ambayo ulikuwa unakutana naye?
Hata wakati mwingine pengine ninatembea tu nikiwa katika matembezi yangu ya kawaida ya kukagua yale maeneo kama yako salama, nakutana naye.
Unakutana